Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imekutana na wadau wa michezo, lengo likiwa ni kujadili kwa pamoja sheria mpya ya kodi ya ongezeko la thamani ambayo inawataka wachezaji, makocha na vilabu vyao kulipa kodi hiyo wakati wa utoaji huduma. Tujiunge na mwanamichezo wetu kwa taarifa zaidi.
Akizungumza wakati wa ufunguzi wa semina ya siku moja kwa wadau hao jijini Dar es Salaam, kaimu mkurugenzi idara ya elimu kwa mlipa kodi TRA Julius Mjenga amesema kuwepo kwa semina ni moja ya njia za kuibua changamoto zinazoweza kujitokeza wakati wa utekelezaji wa sheria ambazo moja kwa moja TRA itaifanyia kazi ili kuondoa migongano isiyokuwa ya lazima.
Semina hii itakuwa ni moja ya kikao kazi cha kupitia, kujadili na kuibua maeneo yenye changamoto katika sheria mbalimbali za kodi ili mamlaka iweze kuzipokea na kuzifanyia kazi kwa lengo la kuboresha.
Afisa kodi mwandamizi TRA Donasian Asei amesema sekta ya michezo hususan mpira wa miguu inakuwa kwa kasi kubwa, hivyo ni lazima ionyeshe mchango wake katika ukuaji wa uchumi wa nchi na hatimaye taifa, huku akitolea mfano kwa baadhi ya timu hapa nchini ambazo hivi sasa zimekuwa zikiajiri wachezaji na makocha kutoka nje ya nchi.
Hali kadhalika vilabu vya mpira, tunajua kwamba vile vilabu vinatoa huduma na vingine vinafikia mahali kwamba vina rent hata majengo yao, vinapangisha majengo yao commercial rent, vinauza jezi za mpira.
Tukiwasiliana sana na TRA kwa muda mrefu mpaka kufikia kuitisha semina hii ili at least sasa wadau wanaotakiwa kulipa kodi waweze kufahamu majukumu yao na namna gani wanalipa kodi. Kulikuwa hamna uelewa wa kutosha. Sasa huwezi kumwambia mtu unalipa kodi bila kujua analipa kodi katika taratibu zipi.
Aziza Bakari, Channel 10.